Hello good people, huyu hapa ni Ken, karibuni tena KenTech Construction, ambapo leo nawakaribisha tena hapa KenTech na kuwashukuru kwa kuendelea kusimama na mimi. Leo Ken, siku hizi huwa sina mambo mingi, nataka niwaonyeshe pale tumefika, na leo tena nina furaha kwa sababu Narok is a deal done. Huyu client wa Narok tumemalizana na yeye, ni kitu tu kidogo kama baki mtaona, lakini mambo yake 99% imeisha. So hii nyumba ya Narok ilikuwa 3 bedroom standard, ambapo nilionyesha room zake sio zile kubwa sana, but bora ziko suitable na zinafaa yule ambaye anajenga. Mimi huwa nasema hiyo nyumba iko sawa. Na wewe pia ambaye unapendezwa na hii, kuja hapa KenTech uone nyumba. Kama unataka yenye inashinda hii ama ndogo kwa hii, we kuja KenTech. Hapa you are at the right place, utapata matokeo mema. Pepo ndio mingi, lakini wacha niongee kwa sauti, hope mtasikia. Nyumba hii ya Narok ndio hii, imekamilika, ndio hii, hivi ndivyo ilivyojengwa, na hii area nimesimama pia imeinuka kidogo. Ni nyumba 3 bedroom, kwa wale mmekuwa mkiifuatilia, ndio hii sasa imekamilika. Hii nyumba imetuchukua a total of 5 days kuijenga, whereby I usually say huwa najaribu kutumia the shortest time possible ku make sure namaliza hii kazi ili nawe pia uendelee na kazi zako zingine. So ni nyumba ambayo nimeijenga, imechukua mabati. By the way, full quotation ya hii nyumba nataka niipeane hapo mwisho, nitaipeana hapo mwisho ya video. Sasa hiyo acha kwanza tuione. Imechukua mabati 90. Kwa hivyo 90 pieces, 65 3 meter, 25 2 meter. So zote ni 90 pieces, but in meters tutafanya calculation niwape hapo mwisho mwisho. So hii nyumba nimeijenga, nimefanya kazi kwa hapa na hao expert wenzangu wale huwa natembea nao because mimi Ken ni fundi, lakini siwezi kutoka kuanzia msumari wa kwanza mpaka wa mwisho peke yangu, hiyo haiwezekani. Hii nyumba ndiyo hii. Nyinyi ni watu yangu, mnaweza ona, mseme kama kako sawa. Yule ambaye kanamfaa atalete simu, namba kawaida huwa inapita hapa chini. Hiyo ndio namba ya KenTech. Hata kama niseme kwa mdomo ni 0715174486. Na pia muangalie jina yangu, mimi naitwa Kenneth Michael Namai. Sasa hiyo email niliiweka na Michael Namai. Sasa ukiona Michael Namai amekujibu, jua huyo ni Ken. Ndio mimi. Ndio mimi naitwa Kenneth Michael Namai. So ukiona hapo usishangae huyu naitisha Ken namba na mwenye anatuma ni mwingine, huyo ndio mimi. Ni majina yale tulipewa na wazazi na tukayapokea. So hii nyumba ndio hii 3 bedroom house, nimeiwekea fascia board. Unaona hiyo color ya emulsion undercoat imeblend. Angalia vile valleys zimeingia. Mimi na make sure kazi inaingia sawa sawa, na pia I take this opportunity kuwafunza wale nafanya nao ni kazi mzuri inafaa nini. I make sure nafanya kazi mzuri ili wao pia wakishika washike kitu mzuri. So I make sure kwamba hata hao vijana ninaofanya nao wakienda mahali pengine kujenga, they will do a good thing, ile ambayo itawacha jina na wao pia iwapee jina. Tunafundishana tukisonga. So hii nyumba nimeijenga, nimeiweka, imechukua mbao ya 3x2, 2x2 na 4x2. Ukitaka hii nyumba full quotation and plan, kuja kwa KenTech. Kuna vitu zingine hatuwezi ongea hapa. Unakuja WhatsApp, ikishafika personal, unakuja WhatsApp na kutumia picha na kutumia quotation na kutumia kila kitu. Saa zingine huwa naitisha 1000, 2000, 500. Hiyo pia ni kwa ajili ya ile kazi nafanya. Nanunua bundles, nakaa chini naandika quotation, sababu hizi nyumba haiwezi kuwa same quotation. Hizi nyumba zina vary. So I make sure I give you exactly quotation ile unayo kufaa. So nikisha kupea ndio unaona saa zingine nakwambia nipe hata 1000 ka bundles, na hiyo muda yangu pia na drain brain. So hivyo ndo hukua. So hii nyumba ndiyo hii. Nikiwa nakisema nyumba iwekwe kona kona, ndio inaleta hii roofing. So hizi corners ziko kwa wall hizi, ndio hii roof.
Ukijenga ikiwa straight line, jua your roof itakuwa straight line. Like hapa. Naona hii mabati hapa nyuma. Huwezi tengeneza roof na hii nyumba iko hivi straight. Lazima iende vile wall imeenda. So if you need a nice design of roofing, usijenge nyumba ukuta, alafu nitumie picha ya hii roof, uniambie niwekee hii. It won't fit. The roofing goes with the walling. So tunaweza fanya just a few adjustments, but mostly huwa zinaendana. So kwa hii quotation tumebakisha mabati 5, ile ambayo imeenda kuletwa ili imalizie hapa. Hapa ni Narok, hii ni outskirt ya Nairobi. Hapa ni karibu. Hapa wanachukua 3 hours kitu imetoka Nairobi imefika. So ndio hii nyumba yetu hii. Mimi nimefurahi nikiona kazi imeisha vizuri, imekamilika. I usually feel proud of myself. So this is the magic of Ken. Mimi uganga wangu ni hii ujenzi. Make sure it comes out very nice, very smart, so that whoever stays in pia yeye anajivunia. Kaa ndani ya hii nyumba ana feel tu vizuri. So nimeijenga. I don't know, should we review pia tuone? Wakati tunajenga haya mabati nilisema wako na utaratibu wake. Kuna vile yanaingizwa, kuna vile yanaingiana, maji zake zinaenda zikifall one side. So when building it lazima uconsider hiyo. Unapata kipande ya mabati inatoshea mahali unataka kuweka, lakini haiwezi wekwa hapo. Now that kama huna ile passion, we utaweka tu alafu uende. Na hizo ndio kazi huwa tunaitwa kufanya repair. Inakuwa ni kazi ngumu kwa mimi kuja kufanya hiyo repair, kitu iliingizwa opposite. Yule fundi alikuwa anataka yeye amalize aende. Na by the way alimaliza alienda. Ulimlipa. Inabidi Ken akuje tena tu review, tuanze kubomoa nyumba, labda umeshaweka ceiling, tunabomoa, tunaanza kusumbua tena, urudi soko ununue mabati. Inakuwa ni tunakuchokesha bure. So wewe ukitaka kufanya kazi once and for all, kuja KenTech hapa. Ken yuko hapa, nitakufanyia kazi. Wherever you are, I'll do your work. Nyinyi wote ambao mnanifuatilia, nyinyi sasa ndio my bosses. You are my bosses, all of you, kwa kunifuatilia na kwa kunipea kazi, you make my life complete. So kwa hivyo mimi nawashukuru, nashukuru huyu client kwa kunipea hii chance. Hii ni mara ya pili nimekuja Narok na nimekuja kwa ajili ya kazi na nimeifanya vizuri, nimemaliza. So sasa kwa sababu tushaweka mabati, hebu turudi ndani tuone hii nyumba tena sasa ndani kunakaa aje. This house tulifanya quotation, mbao zilizobaki peke yake ndio hizi. Hizi ndio nilibakisha kwa zile niliitisha, hizo ndio zimebakisha. Sasa hii house once more, naona watu wananiuliza wanapenda once more, kwa sababu now I'm leaving, I'll be leaving in a short while. Once more iko na porch ambayo nilisema ni ndogo. Wewe ukiona ni ndogo kwako, you can extend it. Kama hii nyumba inakupendeza, usiseme room ni ndogo. You can extend this porch iwe pana, unaingia ndani. Ukiona hii sitting room, hii lounge pia ni ndogo labda, ama kuna kitu ungependa, ama uone ni kubwa, inaweza punguzwa. You can also adjust it to give it a new face. Kama unaona unataka dining, unaweza design hapo upate dining. Hiyo sasa ni kabla haijajengwa, ndio itoke chini. So hii nyumba ndio hii. Hii ni lounge yake ambayo niliwaambia ni 16 by 16, na kwa mwenye nyumba yeye ako sawa na hii. Ndio hii nyumba juu. Ona ni vile Ken nimepanga mbao. Hiyo preservative huwa napaka zile mbao za juu kwanza, hizi zingine za chini nao hizi ni blue gum. Hizi hata hakuna kitu inaweza haribu. Lakini sasa tukitaka zipakwe zinapakiwa sasa from inside. Zinapakwa tu kwa ndani polepole bila kutatiza mtu yoyote. So ndio hii nilisema ukitoka kwa hii sitting room unakuja kwa corridor. Corridor iko hapa katikati. I've been showing you this and I'm showing you now, maybe it's for the last time. Naonyesha hii nyumba so msichoke. Hii unakuja kuna open kitchen ile ambayo iko hapa.
Hizi sasa ni giza kwa sababu juu imekuwa ni nyumba. Hii sasa ni nyumba ile ambayo ukiamua kuingia ndani ukae ulale, unakaa, ndio hii hivi. Alafu ukija upande huu unapata kuna master bedroom. Master bedroom iko na mbao mbao, but it's also 16 by 14, ambapo nilisema iko tu sawa. Ukiangalia juu tushaweka mabati, paa ndio ile imejifunika, imekuwa maridadi, mbao ndio hizo zimekimbia. Hivyo ndio vile vitu zinapangwa, hivyo ndio vile vitu zinawekwa kwa utaratibu na ujuzi to make sure you get your desired house. Unaona hapo kwa wall plate iliwekwa mawe tatu. Hiyo sasa inaipea a good height na inaiacha nyumba ikiwa in that shape that inaweza wekwa gypsum vizuri kabisa. So that is what we usually do. So hapa kando kuna washroom ambayo ni ya hii master bedroom, pia iko na mabao, lakini hii ni kubwa, ni ya 6 by 10. Hiyo ni kubwa, imetosha mwenyewe kujipanga. Iko na mahali unaweka ile washing basin na inakuwa imekamilika. So ukiwa huku, ukirudi kwa corridor, nilikwambia hii ni two bedroom, unarudi huku kuna two bedrooms on this side na two washrooms, or either one itakuwa washroom, one ikuwe toilet. So hii ni one bedroom 10 by 10 ambapo iko hapa hivyo, na pia iko spacious enough kwa ajili ya mgeni ama watoto. There is another room ambayo pia imeface mbele. Watoto kama bado wako kwa nyumba, watoto lazima waheshimiane. Kuna yule mtoto anaitwa firstborn, lazima aheshimiwe na apewe heshima zake. So hii room hii ambayo imeangalia mbele na iko opposite kwa ile room ya bedroom, room ya mzazi ikiwa kule imeangalia mbele, ya firstborn child kama bado wako kwa nyumba pia inaangalia mbele. Huyu second born na wengine wadogo wanafuata, wanakaa huku nyuma. Ule akihama kwa ile room ndio hao wakuje, lakini yeye anapata heshima zake na ile privilege ya kuwa firstborn, anajisikia vizuri kabisa. So hizi mbao mnaona zinapitana huku juu hivi. This is artwork. Hii ni skill. Una apply hapa because huwezi zichukua tu ukiweka hapo. Na vile mimi niliwaambia, mimi Ken nafanya kazi mwenyewe. Nimekuwa hapa now for the last 6 days working, 5 days, today is the sixth day I've been working mimi mwenyewe na kuambia kufanya kitu ile naweza fanya. So unajua ukichukua mtu si fundi kusimamia kazi, anaweza pangia fundi kazi yenye hata haiwezekani kuisha kwa siku, but he wants that person to finish that job. Asipoimaliza unaanza kuona anaanza kulalamika, hawa mafundi wame let down, huyu fundi hajafanya kazi vile nataka. But no, huyo fundi sababu yeye si fundi, so hajui what should be done on a day. Ukitaka kazi yako isimamiwe, chukua an expert in that. Chukua fundi, somebody yule anaweza. Unachukua kazi ya roofing, unapea mtu mwenye haezi gonga hata msumari mmoja ukaishia ndani ya mbao. Haezi gonga kuanzia juu mpaka uishie ndani ya mbao. You want that person kusimamia kazi yako in the name of a contractor. Hiyo utakuwa unasumbua. Give somebody a job mwenye ako experience in that field. Si lazima akuwe Ken, but make sure your job kuwa mpea mtu ambaye ako na experience in that field na pia anaweza fanya hiyo kazi. Let's say kitu imebaki kitu kimoja tu. Kwa mfano hii nyumba hii ni kofia moja inafaa kugongwa hapo, na huyo your contractor ako hapo, inafaa agonge hiyo kofia. Supposing fundi ako mbaya, lazima aende alete mtu wa kugonga, eh? Ni sink ama sink imetoka, your contractor akuje na fundi kukutengenezea sink, ulipe contractor, ulipe fundi. Si mtu mmoja akuja atengeneze hii kitu, yule ako na with the expert akuja amalize. So make sure when you offer your job, give it to an expert. Nilikuwa nawasomea hapa tips zangu juzi, nilikuwa nawaambia mambo yangu ya the video of the roof is the psychology of building. Make sure you are giving an expert that job.
Tuko na expert na tuko na mtu ako na ile uzoefu. Kwa mfano, a cleaner kwa hospitali, a cleaner kwa hospitali because amekuwa hapo, anaweza anza kuambia yeye ni nurse, anaweza tibu kwa sababu aliona nurse akitibu, but the nurse or the clinical officer is the correct expert mwenye anaweza faa kufanya hiyo kazi ya kutibu. Cleaner yeye ni kupita akiangalia, akishafanya usafi wake, or else kama mgonjwa amekuwa na shida wanasaidiana kushika. Don't give a cleaner the work of a doctor. Pea doctor kazi yake, pea cleaner kazi yake. Make sure in any field, in wherever you are, mahali popote kwa kazi yote, give an expert your job. Iwe ni kazi gani, iwe ni hii mambo ya kuna pale hata maexpert wanagonga mawe, niliona wanachonga mawe zinaingia vizuri. Hao ni expert wa hiyo mawe. Mimi Ken siwezi kuja kuambia kwamba unipe contract ya kuchonga zile mawe, and we have the experts there who can work on their own. Let them work. So in any field, anywhere, give the correct person his correct job, his or her. Mtoto wako akitaka kwenda shule, mupe mwalimu amfunze, sio yule gatekeeper, kwa sababu anakaa pale akisikia walimu wakifunza kwa darasa. Sasa pia yeye anataka kufunza mtoto wako, atamfunza mambo inaendana na profession yake, lakini mambo ya shule wachia mwalimu. Mambo ya ufundi pea mafundi, mambo ya udaktari madaktari, hivyo hivyo ndio utafaulu. But if you take shortcuts kuona kwamba hizi zitakuwa hivi, you won't succeed. So what I can tell you about this house, it is a nice house which we have built, and its quotation is here. If you are building this house using machine cut stones, bei ya machine cut inakuja kulingana na destination. Wacha tugawe hii nchi kwa sehemu nne. Zilikuwa nne. Hii Eastern iko karibu na mine ile Ndarugo. Hiyo Central iko sasa kwa mine kwenyewe. Sasa tukiwa kama wale watu wako Nyanza na wale wako Western, hiyo yote ni region moja. Hiyo mawe ya 6 by 9 inafika at a price of 80 shillings kufika kwa site. So kama unajenga hii nyumba with complete machine cut stones, you need 2800 stones. Let's say 3000 because of breakages. You need 3000 stones kwa hii nyumba. Na hiyo ni the total of 3000 iko pamoja na zile za foundation. Now unahitaji simiti mfuko 100 kusimamisha hii nyumba ifike hapa penye imefika, ikorogwe slab vizuri, ijengwe ifike juu. Unahitaji mchanga tani 50 kujenga hii nyumba ifike hapo, alafu tukuje kwa roofing. Mabati nimesema ni 90. You need 90 pieces of iron sheets. You need 1800 feet of 4 by 2. You need 1000 feet of 3 by 2. And you need 1500 feet of 2 by 2. You need roofing nails and assorted nails, ambapo zote zikiweka pamoja ni about 100 kgs. Alafu you need labor ya kujenga hii nyumba. Labor ya kujenga hii nyumba it's about let's say 70,000 hivyo. Alafu fundi anajileta na watu wake wanakaa hapo wanamaliza kazi. That's what takes to build this house. So about 70,000 hii nyumba imeisha na ni 3 bedroom. So if you need this house full quotation, kuja hapo nikutumie WhatsApp because you might need some changes, na mimi nakupea quotation yake. The house imeisha, mimi namalizana na client, tukiachana kwa amani, tamalizia hapa mahali pamebaki, alafu niondoke niende nionane na client mwingine ambaye ni wewe. It's you, just call me uniambie kwako ama penye site iko, nataka nikuje nikufanyie kazi. So to all who've been watching me, wale wamekuwa wakinifollow, naambia thank you. You have made Ken become a successful and KenTech Construction become a successful channel. Thank you all. Thank you for being with me and may God bless you.